8:29 Qur'an. Fanya haraka. Huyo ni wa kwanza.
48:29 Qurani hii inasema 48:29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumia nao kwa wao.
Aha. Fanya haraka. Ndio. Aha. Hey. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Aha.
Utaona wakiinama,
Yaani utatuona kwa kuinama, kwa kurukuu
utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
na wakifanyeje?
Unaona?
Umeona wewe kusujudu ndio hiyo.
Unaona?
Aha.
Inasema wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, alama zao
Ndio. Za nane. Na nini? Safi. Alama zetu wenye wanasujudu ndio hii alama ya kusujudu.
zi katika nyuso zao
Ehe.
kwa taadhira hadhari ya kusujudu.
Na hatari ya mpe chombo.
Anayo
Kumbe Muhammad alipeleka kichwa wapi?
Chini.
Islamu alipeleka kichwa wapi?
Chini
Tukitafuta fadhila za nani?
za Mungu
Na wewe alama zao ziko wapi?
kwa uso.
Wewe unatafuta fadhila, utaki fadhila.
Sasa hizi stori za kanisa, hizi crusade, hizo vitu, hakuna kitu kama hiyo, hakukuwa na kitu kama hiyo.
Labda Yesu atuambie kama kulikuwa nayo ama hakukuwa nayo.
Hizo enzi za kitambo.
Labda tuulize Yesu. Yesu si alikuwa anatembea anasema imani yako ifanye nini?
Juu kuna huyu jamaa aliibia king, ni David, aliibia king, nguo zikatoka.
Nani?
Kwani alikuwa na imani?
Kuimba ilikuwa, lakini ilikuwa imepewa watu maalum, si watu wote. Kuna watu wenye wanafaa kuimba, lakini si wewe na sio Wakristo, kwa sababu walioambiwa waimbe ni akina nani? 81:1 Zaburi.
81:1 Zaburi hii inasema 81:1 Zaburi inasema, mwimbieni Mungu,
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Sikiliza, ni ukweli watu walikuwa wanamwambia wakati wa Daudi, ndio hiyo.
mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilie Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinumbi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi,
Safi. Ndio. Aha. Na nini? Safi. Ndio. Aha. Unasikia kama walikuwa na zile, ona. Aha.
pigeni panda mwandamo wa mwezi
Wanaita kanisa ya roho, wale ni noma. Twende.
wakati wa balamwezi, sikukuu yetu.
Aha.
Kwa maana
Kwa maana kuimba
ni sheria kwa Waisraeli.
kwa mpe John, kumbe kuimba ni kwa nani?
Anayo
Ni sheria Waisraeli
Kwa nani? Wewe si Mwisraeli rafiki yangu. Nyimbo hazikuhusu. Wewe kazi yako ni kusujudu basi.
na kanisa zilitoka wapi?
Mimi labda tuulize Yesu, mimi sijui.
Ulizwe basi.
24:4 Mathayo.
24:4 Mathayo hii inasema 24:4 Mathayo hii inasema
Ndio. Aha. Mathayo. Ehe. Na mtu yote kama ako na swali akaribie meza asiogope. Ehe.
Yesu akawajibu akawaambia, 24:4 inasema Yesu akawajibu akawaambia,
Ndio. 4. Aha. Hiyo mwanangu ulikuwa una puliza hiyo.
angalia mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Aha. Safi. Ndio. Na mpe.
Anayo
Kati ya Waislamu na Wakristo nani anasema Yesu ni Kristo?
Ni Kristo.
Na Yesu anasema watadanganya.
Wengi
Kwa hivyo ukisema Yesu ni Kristo unafanyeje?
wanadanganya.
Sasa hiyo kumbe ni nini? Msongezee Biblia rafiki yangu, usijiwekee, msongezee. Weka hiyo Qur'an hapo chini hiyo, baruani, weka chini chini hapo. Mwekelee hiyo Bible live hapo ya confirm. Hebu tusomee ndugu yangu John. Juu Kibaki alipita kazi. Tusomee hiyo. Tusomee.
Yesu akawajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, mimi ni Kristo.
Aha. Nini? Mtu asifanyeje? Wakisema Yesu ni nani?
Kristo
Kumbe mtu yote anasema Yesu ni Kristo, anafanyeje?
anadanganya.
Ni mimi ama ni Yesu?
Ni Yesu, lakini
Lakini ndio uambie Yesu mimi simo. Mimi simo.
Ndio.
So hakukuwa na story za mapasta ama nini?
Ah, mapasta rafiki yangu. Mapasta kwa Kiswahili wanaitwaje?
Mapasta kwa Kiswahili wachungaji.
Wa 56 Yeremia.
Wachungaji.
Sikiliza Biblia inasema ni akina nani? 56 kuhusu wachungaji rafiki yangu.
56.
Ndio.
56 Yeremia.
Alafu rasta yuko pale Omari, sijui kama anapenda kukua na swali, anapenda kuitisha mkutano kando, lakini hutawahi kumuona kwa meza.
Akaribie.
Ni shabiki yule wa kuambia mchezaji pass, lakini yeye hawezi pass. Maliza. Aha.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Ndio. Mpe. Ati nini? Msongezee Biblia rafiki yangu, wewe vipi? Msongezee. Msongezee. Msongezee hiyo Biblia. Ota walidhomo yuko hapa hivi, huyu alikuwa Mkorino, nampenda rafiki yangu huyu. Lakini sasa hivi anasema kalima la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yaani anakiri Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa, na hakuna anayefanana na yeye, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anajua Yesu kuliko Muislamu, kwa sababu Muislamu anajua shosho ya Yesu na guka ya Yesu. Ushindwe na mtu yote anakuambia Waislamu waamini Yesu. Hakuna mtu anaamini Yesu kuliko Waislamu. Wewe unajua shosho ya Yesu?
Hapana.
Tena hakuna mchungaji yote hapa niko tayari kurudi kanisani akiniambia shosho ya Yesu. Si Mariamu alikuwa na mama na baba? Hawajui ni nani rafiki yangu. Hawana habari.
Ona, lakini sadaka
1 2. Hakuna hilo andiko. Hakuna andiko sadaka upe mchungaji. Halitokei, halikuandikwa wala hakuna mpango wa kuja nalo.
Ama toe, ama ako nayo, na kama ako nayo atoe.
Biblia yote iko na hiyo andiko. Lakini na kama uko nayo ama mchungaji yote ako na andiko ameambiwa kule sadaka ya waumini, aje hapo atuoneshe, tuchange sasa hivi tumpe pesa na alibatize na maji mengi. Hakuna rafiki yangu. Yesu anasemaje? Tumuulize Yesu, si ni kweli?
Aulizwe.
Aulize 18:18 Luka. Tunamuuliza Yesu nani anafaa kupewa sadaka. Fanya haraka kijana.
18:18 Luka
Aha. John, chukua hiyo Qur'ani imefunguliwa.
inasema
Ivurute karibu na wewe. Uiangalie vizuri kwa sababu hiyo ndio itakuwa mwongozo wako. Fanya haraka. Aha.
tena mtu mkubwa mmoja
Ndio. Ndio. Aha.
aliwauliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ndio. Aha. Ndio.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Aha. Wewe kwanza kusema Yesu ni mwema, Yesu amekataa kwa sababu hakuna yeyote aliyezaliwa na mwanamke anakuwa mwema. Maliza.
Mbona unaniita mwema?
Aha.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Safi. Nani? Safi.
Wazijua amri:
Wewe ule tajiri anaulizwa na Yesu, unazijua amri?
usiue, usizini, usiibe,
Usiue, usizini. Maana ya kuzini rafiki yangu ni umeoa na unachungulia bibi ya jirani. Aha.
usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio. Ndio.
Akasema,
Huyo tajiri akaambia Yesu nini?
hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yesu
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
ndio, Wewe sikiliza John, huyo tajiri ameambiwa kuna kitu moja bado hajafanya. Aha.
Viuze ulivyo navyo vyote,
Viuze. Kama wewe John sasa hivi ukirudi kwa nyumba, kama unapenda Yesu, wewe uuze vitu yako yote na shamba yako yote,
ukawagawie maskini.
mpe chombo. Kumbe sadaka inafaa kupewa nani?
Maskini.
Mchungaji ni maskini.
Sio maskini.
Vizuri rafiki yangu. Alafu mchungaji mbona akitaka gari anawaambia mfanye nini?
Tuchange hapo hapo
Vizuri, lakini wewe ukitaka gari anakuambia afanye nini?
akuwekelea mikono.
Sasa hiyo huoni ni sarakasi rafiki yangu? Mbona yeye asiwaambie pia yeye mumwombee apate gari, nyinyi awachangie? Kama ni kweli. Yesu 12:7 Mathayo, fanya haraka. Yesu hajamaliza sadaka.
12:7 Mathayo inasema, lakini kama mngalitaka kujua maana yake maneno haya, nataka rehema,
Fanya haraka. Ndiyo. Wewe Yesu anataka umuombee rehema kwa Mwenyezi Mungu.
nataka rehema, wala si sadaka.
Sio? Mpe.
Anayo
Kumbe Yesu anasema hataki nini?
Sadaka.
Lakini mchungaji anakuambia letea Yesu nini?
Britain.
Allah, na Yesu anasema hataki nini?
Hataki sadaka.
Sasa nani alimwamrisha achukue wakati Yesu amekataa rafiki yangu? Huoni hizo ni pauko pakao rafiki yangu? Lakini sisi kwa Qur'ani tunaambiwa nini? 9:60 Qur'ani.
Fanya haraka kijana.
9:60 Qurani
Ndio. Amesema tumsomee huo Qurani. Msabato, unajua tatizo lako Msabato, kanisa ya SDA Seventh Adventist Church makao makuu yake yako Amerika.
Michigan.
Amerika, Michigan, imeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen G.
Michigan.
White, na sasa hivi wameungana na bwana yake Mike Miller. Wewe vipi wewe? Na alikataa kufuatana na Martin Luther. Mbona isikuwe Kenya? Acha ujanja rafiki yangu, twende rafiki yangu.
inasema sadaka hupewa watu hawa
Aha. Sikiliza John, sadaka wagĩrĩire kũnengera andũ acio me hau. Aha.
mafakiri,
Mafakiri mpe Mike. Nũĩ mafakiri? Mũndũ ũtoĩ kĩrĩa ararĩa hwaĩ-inĩ.
Mũthĩni.
Aca, ũcio nĩ mũthĩni no akorwo nĩ mũthĩni no ena kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Maskini anaweza kuwa ni maskini lakini sapa ako nayo. Lakini fakiri hana hata hiyo sapa. Unaambiwa umpe nini?
mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu.
Aha. Ndio. Nini? Mpe. Kumbe tunaambiwa tupatie nani na nani?
Mafakiri, maskini,
Kumbe ndio wanafaa kule nini?
sadaka,
Na Yesu kule anasema wagawiwe nani?
maskini,
Kwa hivyo sadaka ni ya kina nani?
maskini, pasta.
Sio ya nani? Alafu kuwa Muislamu ukatolee maskini sadaka rafiki yangu. Mpe maiki Johnny. Chukua maiki Johnny. Na kukaribisha uwe Muislamu rafiki yangu. Unasemaje? Ama uko na swali lingine la kuzuia tumalize uwe Muislamu? Si kuwalazimishana, kwa hiari yako rafiki yangu. Kwa hiari yako. Unamjua Muhammad?
Muhammad nasikiaga na stori za Qur'an.
Muhammad alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na ni mtume wake.
Na Yesu. Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu pia.
Hakuwa
Hakuwa mwana?
mwana wa Mungu.
Wewe uliza tu, usikuwe na wasiwasi. Vizuri. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli? Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu ni nani?
Mariamu.
Vizuri. Kwa kuwa Mariamu ndiye aliyezaa, kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mariamu.
Sio wa nani?
Wa Mungu.
Kwa sababu Mungu afanyi nini?
Lakini kwani
Lakini kwanza, kwa sababu Mungu afanyi nini?
azai.
Vizuri rafiki yangu.
Mtoto alitoka wapi?
Alitoka wapi mtoto? 1:17 Yakobo. Alitoka wapi mtoto?
Yakobo 1:17.
Aha. Ndio.
Inasema Yakobo 1:17 inasema
Aha. Aha.
kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga.
Kuliko ushu Ndio. Aha. Twende.
Kwake kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Hakuna wala kwa
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
ali mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu ni neno la nani?
La Mungu.
Hiyo hiyo. Aha.
So kama Mungu hangenena, Yesu hangepatikana.
Hata wewe kama Mungu angenena ungepatikana. Kwani wewe hujaona na watu wameona miaka mbao na wana watoto?
Nimeona.
Kwani jamaa chezi? Si jamaa anacheza rafiki yangu?
Anacheza.
Kumbe Mungu hajataka wafanye nini?
Apate mtoto.
Hata sio Yesu peke yake alizaliwa bila baba. Si hata Isaka alizaliwa bila baba. Ama Isaka ni mtoto wa nani? Rafiki yangu Johnny. Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Maria.
Si wa nani?
Si wa Mungu.
Ndio hivyo.
So Yesu ni binadamu.
Labda Biblia iseme 2:5 Timotheo wa kwanza. Fanya haraka kijana.
2:5.
Alafu rafiki yangu, hebu mpe John kabla ufike hapo, mpe John mic.
2:5.
Mpe John mic. John, Biblia inasema wanawake wa Kikristo wasivae trouser, wasivae mini skirt, wasishuke nywele, wasitembee bila kitambaa. Ina maana Biblia ilikosea?
Hapo ni ukweli.
Kwa nini wanapinga live hadharani rafiki yangu? Wanaambiwa wavae hivi. Hebu angalia hawa. Wewe liko leo na leta leo leo kile liko.
Ile.
Rĩu wewe no ampe mic. Maliza kijana.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Aha. Ndio. Wangapi? Nani?
Mwanadamu.
Nani?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Mpe.
Kwa hivyo Biblia inajua Yesu ni kama nani?
Mwanadamu kama mimi.
Vizuri rafiki yangu. Alafu Yesu alitahiri kama wewe rafiki yangu. 2:21 Luka. Hiyo John alikuwa hajawahi kusomewa kanisani. Sasa ukisema Yesu ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu, sasa Mungu alitahiriwa rafiki yangu. Hiyo mtoto wake atahiriwe. Fanya haraka kijana.
2:23.
2:21.
21.
Aha.
Luka.
Luka. Aha.
Inasema hivi: hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. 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 Nani? Mpe. Nani ametahiriwa?
Yesu.
Ehe, na wewe umefanywa nini?
Umetahiriwa kama Yesu.
Kama nani? Mungu anaweza tahiriwa? Kwa hivyo Yesu ni nani?
Hapana, ni mtu.
Rafiki yangu, lakini tofauti yake na wewe na mimi, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tena alivaa kanzu.
Tena yeye alikuwa anavaa kanzu, alikuwa shehe msikitini Yesu. Habari za kanisa Yesu hana.
Muhammad alitahiri.
Alitahiriwa rafiki yangu. Tena yeye kiboko alizaliwa kama ametahiriwa Muhammad. Hiyo ulikuwa una. Si nilijua utakuja. Muhammad alitahiriwa, yaani alizaliwa kama ametahiriwa. Mpe huyo 42:10.
42:10.
Aha.
Qur'ani
Ndio, wewe nilijua utakuja rafiki yangu wewe. Fanya haraka.
42:10.
Fanya haraka.
42:10.
Ndio.
Inasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Venye tunataka kuhitilafiana na huyu John hapa,
rejeeni katika vitabu cha Mwenyezi Mungu
tunaambiwa turudi katika Qur'ani Mpe.
na hadithi za Mtume.
Habari za kutahiriwa za Muhammad ziko kwa hadithi msikitini, ukitaka tunaenda nikuoneshe. Sema lingine, umekufa cha mende miguu juu. Mpe maiki. Mpe maiki. Ehe, leta swali lingine usilimu rafiki yangu. Usije ukakuwa tuna hoja haziko, tumpe huyu mwingine tumsikilize.
Yesu na Muhammad.
Rafiki yangu tulia, tulia, nakupa maiki, tulia. Aha.
Nani alikuwa wa kwanza?
Ni Yesu. Ni Yesu.
Muhammad alitokea wapi akakuja kujua stori mingi kuliko Yesu?
Aha. 16:102 Qur'ani. Muhammad alitokea wapi mpaka akakuja kujua hizo habari? Fanya haraka.
16
Ama 53:3 Suratul Najm.
53:3.
Ndio, wama yantiku ila hawa ini huwa. Fanya haraka kijana.
Wala hasemi kwa matamanio nafsi yake,
Ndio. Muhammad asemi kwamba hiyo maneno zote kwa matamanio ya nafsi yake. Aha.
Hayakuwa haya,
Haikuwa hiyo habari Muhammad anatupatia Joni.
hayakuwa haya anayasema, ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Safi. Ni nini? Ufunuo Nani aliyemfunulia?
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uwezo, na yeye huyo Jibrili
Nani huyo? Safi. Ndio. Nani? Akafanyaje?
akalingana sawa sawa anayo.
Mpe. Kumbe aliyefunulia Muhammad ni nani?
Malaika.
Muhammad hakuwa anafanya nini?
Hakuwa anafahamu.
Hakuwa anajua kitu rafiki yangu. Isipokuwa yote alikuwa anafunuliwa. Na Jibril ndiye alikuwa anamfunulia, na Jibril ndio mwalimu wake. Hakuna mahali nabii yoyote alienda shule akakaa chini akasoma. Iko. Kwa sababu angesoma rafiki yangu, wanadamu wangekuwa na hoja juu yake, wangemwambia Yesu umesoma KU, lakini hakuna nabii yoyote alienda shule kusoma.
Qur'ani ya Muhammad.
Si ya Muhammad Qur'ani. Qur'ani ni ya watu wote na imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio uongozi kwa watu.
Muhammad alipatiwa.
Lakini mwandishi Muhammad.
Sio Muhammad. 80:11. Si Muhammad rafiki yangu. Si Muhammad. 80:12. Changamka kijana.
Inasema, basi kila apendaye atawaidhika,
Aha. Wewe kila upendaye Qur'ani ama usipende ni juu yako. Ehe.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Mfanye nini? Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakazwa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Waandishi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Ati nani yao?
Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Nani yao?
Malaika.
Ndio walifanyeje?
Waliandika. Na Muhammad anatokelezea wapi hapa?
Si
Kama iliandikwa
Anatokelezea wapi? Kwa sababu subiri, kwa sababu walipoletewa aliletewa ikiwa nini?
Iliteremka kwake.
ikiwa ufunuo
Ikateremka moyoni mwa nani?
wake.
Sasa alipokuwa anasoma 98:2, mpe huyo.
98:2.
Aha.
Qur'ani
Hiyo ulikuwa una mwanangu, fanya haraka.
98
2.
98:2.
Ehe. Ndio.
98:2.
Aha. Fanya haraka. Tunaenda na John msikitini. Kwanza hiyo jina John sasa tutaitoa. Tumpatie jina inaitwa Gaddafi. Fanya haraka. Aha.
Habari sana.
Ndio.
90 na ngapi?
98:2.
98:2.
Ndio.
98.
Fanya haraka kijana.
Inasema na itakapotia ardhi mzigo yake.
Ndio. Aha.
Na 98:2.
98:2. 98:2.
98.
Ndio. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka.
Usiwatikise ulimi,
Usitikise.
usitikise ulimi wako kwa kuufanyia hasara.
Safi. Haraka.
Wahi.
Rudia tena mwanangu.
Usitikise ulimi wako kwa kuufanyia haraka.
Kwa ehe nini?
Wahi.
Safi.
Unapoteremka wewe sikiliza tu, usiseme kitu.
Ndio. Mpe.
Anayo
Kumbe Muhammad alikuwa anateremshia ufunuo, anaambiwa afanye nini?
Asikilize.
Kazi yake ilikuwa kusikiliza na kuambia watu basi. Uko tayari? Leta hoja nyingine nikumalizie uende msikitini. John, uko tayari? Mpe maiki huyo mwinjilisti tumsikilize. Hebu tulia hapo John, mpe maiki. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante. Karibu kwa mkutano wa Waislamu. Unaitwa nani rafiki yangu?
Dominic.
Dominic. Ndio, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Ninalo swali ambalo ningependa kuliuliza.
Uliza. Swali, uliza swali.
Mungu alizaliwa ama hakuzaliwa?
Mungu
Yesu alizaliwa ama hakuzaliwa?
Yesu alizaliwa.
Haya, basi niulize.
Aha. Nimejibu kwanza hiyo.
Umejibu.
Aha.
Sabato ni nini?
Sabato ni siku.
Siku gani?
Qur'ani imesema ni Jumamosi, lakini Biblia haijasema ni siku gani.
Fungua Luka
Aha. 4:16.
4:16.
Aha. Sema andiko rafiki yangu isomwe.
Acha nifungue nisome.
Haya, chukua Biblia. Mpe maiki huyo. Ukifika hapo uchukue maiki, mpe maiki Omari. Fungua tu, umefika. Haya, mpe maiki, soma, mpe asome.
Luka 24:1.
Ngapi ngapi? 24:1.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato waliokuwa tayari.
Ehe. Aha. Eh.
Ningependa mnisomee kwa Good News.
Biblia unajua rafiki yangu kuna aina mingi. Sasa hiyo tuko na King James. Sio King James Version, hiyo ni King James. Kuna King James Version. Sasa hatuna hiyo News Bible na hata hatuna Union Standard Bible Standard, hatuna New International Bible, hatuna New International Bible, hatuna hizo.
Haya, nami nasema hivi, nimeyapitia haya, lakini siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Eh. Aha. Eh. Okay.
Alafu siku ya Sabato ni Jumamosi ambayo ni leo.
Leo. Mimi sijakataa, lakini Biblia wapi imesema Sabato ni nini?
Sabato ni Jumamosi, sijakataa.
Wapi imesema? Si mimi sijakataa, mimi nimesema wapi imesema? Qur'ani imesema, hebu sikiliza. 763. Hebu sikiliza hiyo.
763.
Yaani Qur'ani haihitaji kutafutiliwa mafuta. Soma hiyo.
763.
Aha.
Inasema 763 inasema, nasema kama ilivyoandikwa, nawaulize habari za mji uliokuwa nawaulize habari za mji ambao uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Asante. Ndio. Aha. Mpe.
Anayo
Qur'ani imetaja siku gani?
Jumamosi,
Fichi kitu. Inajua Sabato ni Jumamosi. Sasa Biblia inajua Sabato ni nini?
siku ya saba,
Siku gani hiyo siku ya saba?
Jumamosi.
Wapi imesema sasa Jumamosi tufunge mkutano?
Kivyangu
Kitu yako si kitu ya Biblia.
si kibibilia.
Oh. Alafu kidogo rafiki yangu, umeniambia jina lako unaitwa nani?
Dominic.
Dominic.
Yeah.
Kabla sijakupa muda nataka nikwambie statement police station, kujitetea kwa magazeti, imani yako kanisani, yangu msikitini.
Ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato.
Ndio. Kwanza haijataja Mary wala yoyote, imesema tu walikwenda.
Naam. Sasa niulize, siku ya kwanza ya juma ni gani?
Ndio tuambie wewe, kwa sababu siku ya kwanza ya juma mosi kwa Kiswahili mosi moja ni ngapi?
Kwa sababu ni moja.
Ni lini?
Mosi ni moja.
Lini?
Jumamosi.
Kwa hivyo leo ni siku ya ngapi? Ulikuwa una hiyo rafiki yangu.
Haiwezekani.
Wewe sawa, mimi sina kifua.
Hilo mimi nalipinga
Vizuri, pinga ndio ukuwe Mkristo mkweli.
kwa sababu Biblia inaniambia siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Aha. Ndio. Ndio. Wapi imesema?
Kwa Biblia,
Gani?
Good News
Ina maana hiyo Biblia na Good News si moja.
Kwani hiyo
zinafanana,
Na kama zinafanana mbona iseme tofauti?
sisome hiyo. Sasome hiyo.
Kama zinafanana rafiki yangu, kitu inafanana iko na tofauti.
haina tofauti
Sasa kwa hivyo hiyo haifai kukuwa na tofauti na gani?
Patie Biblia hiyo.
na Biblia, lakini
Rafiki yangu ndio, lakini ni mingi leta tu.
hilo bado sijalikubali.
Sasa swali yako ni gani rafiki yangu?
Swali langu nitasisitiza
Lingine.
12:30.
kuuliza siku ya kwanza ya juma ni gani?
Aha. Mimi nimekwambia ni leo.
Si leo, na mimi sitakubali.
Si leo. Vizuri. Hata sijakwambia ukubali rafiki yangu.
Na mimi nauliza
4:4 Waibrania. Usikubali wewe, si lazima ukubali. 4:4 Waibrania.
Waebrania 4:4.
Aha. Ndio.
Waebrania.
Aha. Fanya haraka, John anatabasamu, twende msikitini na yeye rafiki yangu.
Aha.
Ndio.
4:4 Waebrania inasema, kwa maana ameinena siku ya saba
Aha. Sikiliza, Biblia inasema taratibu, Dominic. Mungu ameinena siku ya saba.
mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Safi. Ndio. Aha. Ndio. Mpe. Kumbe Mungu anena siku ya saba mahali fulani.
fulani
Ni wapi hapo mahali fulani? Ni gani hiyo siku?
kanisani
Rafiki yangu, usianze ujanja. Kwanza yeye unaenda kanisa gani rafiki yangu? Usifiche, kama wewe ni SDA ni sawa.
SDA,
Vizuri, Seventh Adventist Church.
Seventh Day Adventist Church,
Imetoka America, Michigan. Ni kweli si kweli?
si kweli?
Si kweli.
Naam,
Unajua hata ukipinga ni ukweli. Kitabu ya historia ya Ellen G. White umeisoma?
sijasoma chote.
Enda uitafute hiyo kitabu ya Ellen G. White usome.
Naam,
Tena mwanamke hakuna mahali Mungu alimpatia ufunuo ama utume, hakuna.
Nimpatie.
Tena wanawake si SDA wanahubiri.
ndio
14:34 Mathayo wa Korintho wa kwanza. Yaani kijana SDA wanawake wanahubiri na Biblia inasema wasihubiri. Fanya haraka.
Wakorintho wa kwanza inasema
Wa kwanza. Aha. Alafu harakishe huu msabato kwa sababu lazima ulionyeshe mimi tusi na kifua. Qur'ani imesema sabato ni Jumamosi. Lakini Biblia mpaka kiama itafika hakuna yenye inasema sabato ni Jumamosi. Nitakuonesha ni kwa nini isemi. Fanya haraka.
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Aha. Alafu wewe msabato rafiki yangu utulie. Wewe umeshindwa na hoja, umekufa cha mende miguu juu. Usihesabu huyo. Twende. Aha.
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Mpe huyo. Kwanza, Biblia inasema wanawake wafanye nini?
wanyamaze katika kanisa,
Na kanisa yako wanawake wanafanya nini?
wanahubiri
Aha, utaniambia kama wanapiga ama wanafuata. Twende.
maana hawana ruhusa kunena,
Hebu mpe. Kumbe wanawake hawana ruhusa kunena wapi?
kanisani,
Mpe mic.
bali watii kama inenavyo Torati nayo.
Safi.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Uende uambie wanawake wote wa SDA wakitaka kujifunza kitu yoyote
na wawaulize waume zao
waende kwa bwana zao, si pasta. Aha.
wenyewe nyumbani mwao, maana
Maliza. Ati
ni aibu kwa wanawake kunena katika kanisa.
Mpe chombo.
Anayo.
Biblia kumbe imesema wanawake wasinene wapi?
kanisani
Na wanafanya nini?
wananena.
Sasa hiyo vazi ndio ya ukweli ama ni wale wa ukweli?
Biblia ina kweli.
Kwa hivyo wakianza kufuata Biblia, wanawake wa Kikristo wasihubiri, wakanyamaza, kama wanawake wa Kiislamu wataambiwa wameanza kufuata dini gani?
Islam
Kumbe Biblia inataka wanawake wa Kikristo wajifunze kama wanawake wa nani?
Unaimbishwa tu huko kwaya. Ni kweli ni habari nzito. Alafu mwanaume ako hapa mbele anacheza na wale dada wa kike, anapelekana na hao, akienda anarudi. Wewe rafiki yangu, ujanja tunaujua huo wa kanisani. Leta swali lingine. Leta swali lingine lolote la kidini. Na Uislamu kwanza, rafiki yangu, ni jina la Kiarabu. Islam ni Kiarabu, Kiswahili kunyenyekea au kujisalimisha mbele za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tafsiri ya Islami.
Nami sijalikataa. Niulize, mbona uwanga Waislamu wanaabudu siku ya Ijumaa?
Sisi tunaabudu siku ya Ijumaa, sisi tunaabudu kila siku rafiki yangu mara tano.
Sijakataa,
Siku ya Ijumaa tunakutana ili tukumbushane, na sisi tumeambiwa, si kama nyinyi hamjaambiwa muende kanisani leo. 62:9 Qur'an. Fanya haraka kijana. Yaani sisi hatuendi kichwa rafiki yangu, sisi tunafuata maandiko ya Mwenyezi Mungu.
62 kabisa.
Na ukipata Muislamu rafiki yangu msikitini, hata kama ni shehe amesoma, kijana kama huyu shehe akikosea anamtoa rangi hapo hapo, si ati kesho, ati kama mchungaji anaambiwa unauliza mchungaji maswali, una pepo mchafu. Hallelujah. Can somebody say amen? Twende kijana.
Enyi mlioamini, mkiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, nendeni upesi.
Safi. Siku gani? Safi. Safi. Mpe kwanza hiyo fichi fichi inasema siku gani?
Ijumaa
Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaambiwa tuende wapi?
msikitini
Wewe wapi umeambiwa uende kanisani leo? Mpe mic. Alafu mimi naenda mara tano kwa siku msikitini. Mara ngapi?
mara tano.
Mara tano rafiki yangu.
Naam,
Na Qur'ani ndio imesema tuswali mara ngapi?
Kila siku na kila siku.
mara tano.
Na ni kila siku mpaka yaani mpaka upatikane na mauti. Hata tayakini ukufe kabisa, ndiyo sasa ibada yako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ujanja ingine?
Lakini ujanja,
Aha, leta swali basi.
niulize
Aha.
Patiana kipaza sauti nilambe.
bado hili swala la Sabato
Mimi nataka nimlete Hassan na sasa wasilishe nyinyi wawili saa hii cash. Aha.
lakini
Saa hii kashi naendelea.
swali langu ni umesema Biblia imesema, Biblia imesema, Biblia imesema
Sio mimi nimesema. Vizuri, nini imesema? Aha.
Jumamosi ni siku ya Sabato.
Biblia imesema wapi?
Naam.
Alafu rafiki yangu, kwanza Sabato ikuhusu wewe. Hata uking'ang'ania ikuhusu, kwa sababu Sabato ilipatiwa Musa. Akumbuke Mungu alipomtoa kwa Firauni akumnusuru rafiki yangu, akaambiwa ashike Sabato apumzike. Hiyo siku ni siku ya kupumzika.
Naam, unajua hilo
Wewe hukuwa Misri rafiki yangu.
ilikuwa ni agano ambalo Mungu aliweka kati yake na wana wa Israeli.
Na nani? Wewe si Mwisraeli. Hilo agano halikuhusu kwa sababu wewe si Mwisraeli. Na ni vizuri sana unajua hilo agano lina wana wa Israeli, sio lako. Na Mungu akavunja hiyo agano ya Sabato akaweka siku nyingine.
Nami niulize, sisi kama wanadamu wenye tuko sahihi, mbona tusifuate yale ambayo Mungu anayasema? Kwa sababu hilo agano ambalo alipeana kwa wanadamu, lakini hao wanadamu hawako, waliisha tuseme,
Ndio. Lakini walivunja hiyo nini?
hawako sahihi. Sasa sisi kama wanadamu yetumo sahihi, tunafaa kufuata mienendo ambayo ni ya Mungu,
Walivunja nini? Oh, sasa wewe unataka tufuate mienendo ya nani?
ya Mungu.
Wapi Mungu alikwambia uende kanisani Sabato?
It was an agreement between God and his people. Here we are his people.
Vizuri. Mimi sijakataa rafiki yangu.
So, naam.
Mimi sikatai.
Na ndiposa nasema mimi ninaenda pale ambapo naenda siku ya Seventh Day Adventist Church
Nani amesema uende? Kwa sababu ni babu.
kwa sababu it was an agreement between God and his people.
Ndio.
Na mimi ni mwana wa Mungu.
Vizuri. Mimi sikatai, hata wewe ni mwana wa Mungu, hata mwana dondi ni mwana wa dondi.
Naam. Haiwezekani.
Haiwezekani rafiki yangu, haiwezekani.
Sababu
Haiwezekani rafiki yangu.
mwana wa dondi ni dondi.
Vizuri.
Hilo ni jambo ambalo mwanadamu alitengeneza.
Vizuri, lakini jina mwana si kumaanisha ni mtoto wa nani? Kuna mtoto na mwana, mwanariadha, mwana soka, mtoto wangu. Wapi Mungu anasema Yesu ni mtoto wake? Mungu aseme. Si umesema tufuate Mungu?
Naam.
Wapi Mungu anasema?
Mungu, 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 Mungu. Hebu 31:9 Yeremia, sikiliza Mungu akisema mtoto wake first born ni nani? Iseme hivyo, si ulete ujanja, si kwa maana jinsi hii Mungu ali. Nani wanasema Mungu ali? Jina yangu, fanya haraka.
Inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Aha. Safi. Kwenye hawata. Safi. Sikiliza hiyo unataja cash kwa sababu mimi ni Mungu wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kumbe firstborn wa Mungu ni nani?
Ibrahim.
Si nani anasema?
Mungu.
Wapi Mungu anasema Yesu ni mtoto wake? Si Yesu asemewe ama Mungu asemewe, Mungu aseme. Mungu, Mungu.
Mungu mwenyewe.
Ehe.
Niulize.
Uliza hiyo ulikuwa una na huwezi kuipata mahali Mungu anatangaza.
Mungu mwenyewe alituma malaika
Ndio kweli rafiki yangu.
akamwendea Mariamu akamwambia, utakuwa na mimba na utazaa mtoto wa kiume, nawe utamuita Emmanuel,
Mariamu. Aha. Na utamuita? Ah, ehe.
meaning God with us. Nami niulize, Biblia imesema,
Ehe. Mfungulie Mathayo 1:23, tunasoma andiko ndio tukiendelea.
Biblia inasema,
Wacha nikukopeshe isome, tunaendelea, unasoma, unasimama, tunachambua, tunaendelea. Wewe sasa mahali unaelekea ni msikitini kama Yesu. Na sio lazima rafiki yangu, kwa hiari yako. Soma andiko.
Inasema.
Aha, mpe maiki asome. Ni msomaji mzuri, muoneshe andiko alilolitaka. Soma kwanza.
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli.
Aha. Na aha. Watamuita ama utamuita?
Watamuita,
Akina nani hao?
Wakristo.
si watu.
Rudia tena rafiki yangu, rudia.
Nirudie, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani
Ehe. Ndio. Nao akina nani? Yaani Mungu pamoja nani yao watamuita?
pamoja nasi.
Utamuita ama watamuita?
Watamuita
Akina nani yao?
wale waliopeana mimba.
Aliyepeana mimba ni nani rafiki yangu? Acha ujanja. Rudia tena.
Wacha nirudie. Tazama, bikira atachukua mimba.
Rudia kidogo. Unaitwa nani? Jina yako imenitoka.
Dominic.
Dominic.
Na
Nikisema Dominic atachukua hiyo amplifier, amechukua. Nikisema Dominic atachukua hiyo amplifier, amechukua.
atachukua.
Kwa hivyo bikira atafanya nini?
Atachukua mimba.
Wapi alichukua akamuita Yesu Emmanuel Mariamu? Kwa sababu hapo hajachukua, rudia tena. Rudia tena kijana.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Ndio. Tulia, nakuuliza nikisema Dominic atachukua hii amplifier, amechukua. Atachukua, amechukua.
Atachukua.
Kwa hivyo Mariamu hapo hajafanya nini?
Atachukua mimba.
Wapi alichukua akamzaa Yesu akamuita Emmanuel?
Niulize,
Kwanza kabla hujauliza, rudi juu hapo 18. Nikuoneshe huyo sio Yesu huyo. 23 sio Yesu. Anzia 16 tupate raha duniani.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe. Ndio.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana kwamba ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ehe. Onekana. Kumbe hapo juu Mariamu ako na nini?
Mimba.
Na hapo chini nasema ata fanya nini?
Atachukua
Na hapa juu ako na nini?
mimba.
Ehe, kumbe ule wa 23 sio nani?
Sio Yesu.
Rafiki yangu vizuri sana. Uliza swali B.
Bismillah Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Lahi.
Lahi,
Haya, umeshakubali kabisa kwa Kiarabu. Tunarudia tafsiri, nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu
kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Nimesema nakubali
Nimesema nakubali
kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu
kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu
ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
ila mmoja tu,
ila moja tu,
na Mtume Muhammad
Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa bin Maryam,
na Isa bin Maryam,
yaani Yesu,
yaani Yesu,
ni mtoto wa Mariamu na si mtoto wa Mungu,
ni mtoto na si mtoto wa Mungu,
bali tu ni mtume kwa Bani Israeli.
bali tu ni mtume kwa Israeli.
Naam, umeshakubali.
Takbir.
Takbir.
Allah.
Haya ni jina, kuchagua jina, kwa sababu vitabu za Mwenyezi Mungu zinasema ukishaingia katika Uislamu unachagua jina la Kiislamu mzuri lenye iko na maana mzuri.
Islam.
Utachagua jina gani? Majina iko mingi, kuna Muhammad, Ibrahim, Yusuf, Isaac, Yakubu, Yahya, Hassan, Abdurashid, Omar,
Isaac. Kuna Umar.
Abdi
Abdi, Abdullahi, Abdullahi,
Sema Abdullahi.
Abdullahi, Abdullahi,
Abdallah yani. Abdallah.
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 Oh, mashallah, takbir.
Allahu Akbar. Tumepata mmoja amesilimu, anaitwa Abdallah. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie na kuongoze katika Uislamu.